Mstari wa 5, Biblia inasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mtu wenu, hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nawaambia, huzuni imejaa mioyoni mwenu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, ila mimi nitaenda zangu, nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huko atahukumu ulimwengu kwa habari za dhambi, haki na hukumu. Kwa habari za dhambi, kwa sababu hamkuniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari za hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye Roho atakapokuja wa kweli, atawaongoza, atawatia kwenye kweli wote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote anayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, na kwa kuwa atanitwaa katika yaliyomo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba yangu, kwa hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo ninyi hamtaniona tena, kitambo kidogo ninyi mtaniona. Mungu alibariki neno lake. Leo ni Jumapili ya Utatu. Wiki iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya Pentekoste. Na Yesu kwa Jumapili ya Utatu, somo ambaye tumesomewa, kitabu hiki cha Yohana kiliandikwa na Yohana Mtakatifu. Yeye alikuwa ni mwanafunzi mwenye Yesu alimpenda. Na kati ya wanafunzi wote wengine waliuawa isipokuwa Yohana. Petro aliuawa akisulubishwa, mguu kichwa ikiangalia chini, mguu juu. Wengine walitupwa kwa wanyama, wengine wakachomwa mikuki. Lakini Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, yeye hakuuawa. Yeye aliandika injili hii kutuhakikishia ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Leo siku ya Utatu, nataka tuongee kwa uchache maneno ambaye Mungu anatuambia. Leo ni Jumapili ya Utatu, tunakumbuka Mungu wetu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tororot papo ngo ringo
Mugulel nyo tilil.
mukule nyotilir. Na watatu hawa ni Mungu mmoja, lakini kwa utatu. Mungu mmoja kwa utatu. Kitu kingine ambacho nataka niseme ni ya kwamba wakati Yesu aliondoka, akasema mimi naondoka, mimi ninaenda, lakini hamtaniona kwa muda, nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu. Kitu ambacho nataka tujifunze ni ya kwamba sisi kama Wakristo tuna msaada kutoka kwa Mungu. Msaada wetu wa kwanza ni Mungu wa Utatu. Baba alimtuma Mwana, Mwana akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu, baadaye akatuma Roho Mtakatifu. Mungu wa Utatu.
Hata sisi kama Wakristo ni vizuri tuige mfano wa umoja huo. Kila mtu ako na kipawa mbali mbali. Wengine ni kipawa ya kuhubiri, wengine ni wa kujitolea, wengine ni wa kufanya kazi zingine. Kama vile Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanashirikiana, hata sisi ni vizuri tushirikiane. Wengine wanaweza hubiri, wengine wanaimba, wengine wanahudhuria ibada wakiomba. Kwa hivyo sisi kwa utatu, Mungu atusaidie tushirikiane. Kwenye utatu tunajifunza, tunapata msaada katika kushirikiana. Ni vizuri kwa familia tushirikiane, tuige mfano wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na je, unajua hao watatu wote wako sawa, ingawa kila mtu ako na kazi yake. Baba Mwana alipokuwa hapa alikuwa chini ya Baba, na Roho Mtakatifu alipokuwa hapa alikuwa chini ya alikuwa chini ya Baba na Mwana. Hata sisi wanasema mzee ni kichwa ya boma, mama wengine wanasema ni shingo, lakini haijaandikwa kwa Biblia. Mama ni msaidizi. Wote, hata akipatiwa kazi ya chini, haimaanishi ya kwamba mzee ndio mkubwa zaidi. Wote ni kusaidiana. Katika utatu tunajifunza kusaidiana. Kitambo walikuwa wakisema mtu akiingia kwa boma na apate mzee peke yake, mzee anasema hakuna watu hapa, hata chai hatuwezi kunywa, hakuna watu. Kitambo alisema hakuna watoto, lakini siku hizi wanasema hakuna watu hapa, hata chai tutapata wapi? Na je, unajua hata saa zingine mzee ajui penye aliweka socks. Mpaka unapiga simu mtu mwenye ako Nairobi ameenda safari, akuoneshe penye socks iko ndio upate na uvae. Ni kumaanisha ya kwamba tunastahili kushirikiana. Hata kwa kanisa tunastahili kushirikiana. Wakristo tujifunze kwa utatu kushirikiana. Jambo lingine, Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu atakapokuja, kitu cha kwanza ambaye atafanya, atatuhukumu dhambi zetu. Nataka niwaambie, mtu mwenye anafanya utambue umetenda dhambi ni Roho Mtakatifu. Ndani ya moyo wako anakuambia umetenda dhambi, umekosea, unahitaji kuomba msamaha. Nataka niombe Mungu atusaidie kila wakati, tuwe wazi, tujifungue kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Akisema kuna dhambi inastahili kutubu, tunastahili kutubu. Nataka niwaambie, dhambi kutubu sio kuimba. Ukiwa na dhambi, Mungu anakusaidia na Roho Mtakatifu ndiye anatuonesha tuko na dhambi, na sisi tunakubali ujumbe wa Yesu Kristo kwa sababu atatufundisha kuhusu kazi ya Roho, atatufundisha kuhusu kazi ya Kristo aliyekufa msalabani na upendo wa Mungu ambao ulimleta Kristo, na Roho Mtakatifu anafanya tunatubu dhambi zetu. Kila mtu ako na kinonda yake. Wengine kinonda yao ni uongo, mwingine kinonda yake ni uchoyo. Na nakwambia mtu ambaye ni mchoyo, sijui kwa nini wageni wanapenda kwake. Na mtu mchoyo amepiga hesabu, sukari imeisha, unga imeisha. Na hata ukikasirikia wazee wengine hawajali, anakaa tu anangojea chakula. Wewe zunguka, yeye asumbuki. Lakini Roho Mtakatifu akikuja, yeye peke yake ndiye anafanya utambue unahitaji kutubu dhambi zako. Na mimi nawaambia wapendwa, wakati Roho anakuja anatusaidia tutubu dhambi zetu. Katika utatu Mungu anatusaidia kwanza, tunajifunza umoja ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ya pili, anajitufunza tunahitaji kutubu kwa Roho Mtakatifu akituonesha dhambi zetu, tukimwangalia Yesu Kristo aliyesulubiwa na tukiona upendo wa Mungu Baba. Jambo la tatu, katika utatu sisi kama Wakristo tunajifunza ya kwamba Roho Anatuongoza, na hata Mungu Baba anatuongoza na Mwana anatuongoza. Paulo akasema, mnifuate mimi ninavyofuata Kristo, na Roho anatuongoza. Jana nilienda kuhubiri Lodwar, pahali ambapo panaitwa Loima Boys. Ni kilomita 80 kutoka kwa Lodwar town, na nilienda na pikipiki tena kwa changarao ina karibu tunaanguka, lakini tunaendelea tu. Mungu akaniongoza nikafika huko, nikahubiria wanafunzi 700. Jana nikatoka Lodwar. Hata nilikutana na Job Nosok, nilienda mpaka nikatembea kwake nyumbani, nikafanya pastro. Kumbe mchungaji wa Nasokol anaweza fanya pastro Lodwar, kwa sababu iko Wakristo Lodwar. Tukakaa kwake, nikakunywa maji ya machungwa, tukaongea, tukakuwa na wakati mwema. Baadaye jana jioni nikatoka. Jana asubuhi saa 3 nikatoka, nikafika Kitale saa 7. Kuko na mwalimu alistaafu. Yeye amekuwa mgonjwa kutokea 2017. Alikuwa hawezi kuamka, lakini akang'ang'ana akafunza mpaka akaretire. Aliniita tuende kwa hiyo sherehe. Nikafika kwa hiyo sherehe, niliongea dakika 2. Kitu inaniongoza niende kwa mzee rafiki yangu alikuwa anaitwa Christopher Timbwa. Wakati Mungu anakuongoza na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, kubali ya kuongoze. Basi nikapanda pikipiki tena nikaenda kwa huyu mzee. Mimi nilikuwa nafikiri naenda pastro kumtembelea, ye bado napona, nilitaka tuongee mambo mengi. Nilipofika kwa gate nikakutana na mfanyakazi wake. Nikamuuliza, mzee yako niende kuongea naye. Mwingine mwenye alikuwa na pikipiki ya baiskeli anatembea, akaniambia, unaongea kuhusu marehemu? Nikashangaa. Ndio huyo mfanyakazi akaniambia, huyu mzee leo saa 11 alilala. Nikaenda nikapata familia, watoto wake wote wako hapa. Ni Roho aliniongoza niwapatie neno ya kuwatia moyo. Nataka kusema kwa hii maisha, usikuwe ukiongozwa na sirmon, usikuwe ukiongozwa na maneno. Ni vizuri ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na penye anakuongoza waacha uende, yeye atakuongoza vizuri kwa boma yako, kwa kila kitu ambacho unafanya. Ni vizuri uongozwe na Roho Mtakatifu. Mukule nyotilili, wache ya kuongoze. Hata papo ngowiri, wacha wakuongoze kwa maisha yako kila siku. Mkienda kulala watu wanaomba. Kuna wengine wanaomba tororo nyomi yum bariki pango ngo peng Ukristo, amen. Hata saa ya kulala wanaanguka tu kwa kitanda chwa, asubuhi anaanguka fwa. Yesu ni wa pan peke yake, na baadaye aongoze. Mungu akusaidie, Mungu atuongoze kila siku, atuongoze kabla hatujalala, tukiamuka, tukienda kupanda mahindi, tunaomba kweli kwa shamba. Tupa mbegu na kukimbia. Hata ukienda kufanya kazi ni vizuri uombe. Mungu akusaidie, wacha Mungu atuongoze. Kama Wakristo tunajifunza kutoka kwa Roho, kwa Utatu Mtakatifu. Tumejifunza tufanye kazi pamoja, vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walifanya kazi pamoja. Tunajifunza ya kwamba akituhukumu tutubu dhambi. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kitu cha tatu tunajifunza ya kwamba Roho, wacha Roho atuongoze, na pia Baba na Mwana, tukiwa kazini, tukiwa nyumbani, tukilea watoto, mambo hata yakiwa magumu. Saa hii sukari bei imepanda, Leo watu vijana wengine wamekuwa wametoa shati wanasema hawakunywi sukari tena, imewashinda. Wanakunywa turungi kafu
Bila sukari.
Bila sukari. Wacha Mungu atuongoze hata mambo yakiwa magumu. Asanteni sana kwa kutukaribisha na tuzidi kuendelea kumtumikia Mungu. Najua wakati huu mambo ni mengi, lakini tukubali umoja kwa Roho Mtakatifu. Tukubali ya kwamba Mungu atuelekeze kuhusu dhambi na kutubu, na tukubali jambo la mwisho ya kwamba Mungu atusaidie na atuongoze kwa kila jambo. Waanglikana tunaimanga niongoze Bwana Mungu ni msafiri chini. Tunahitaji Mungu atuongoze kwa kila jambo. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, penda kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu, naomba wote na wengi wa jamii hii, hasa ambao wamekuja kanisa lako la St. Matthews Chepkapechak. Wabariki na kuongoza. Wacha tujifunze kutoka kwa Utatu Mtakatifu. Utusaidie Bwana Mungu tufanye kazi kwa pamoja tukiiga Utatu Mtakatifu. Tusaidie Bwana Mungu tukubali na kutubu dhambi na makosa yetu. Zaidi utuongoze. Baba mwema, tuacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu ya watu wako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.